إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، طاعته ومتابعة الرسول عليه الصلاة والسلام. Enyi Waislamu, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Kwa hakika walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha. Allah anasema tuliwahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu, nanyi pia mche Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hakika inna lilmuttaqina mafaza, kwa wale wenye kumcha Allah ni wenye kufaulu. Wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wasia unaowahusu wale waliotangulia al-awwalin, na hivyo hivyo wale waliopo wakati huu na watakaokuja baadaye. Kwani hakika hakuna kufaulu isipokuwa ni kupanda jahazi hili la takwa la ucha Mungu. Ndugu zangu, dunia inaendelea kuwa na maendeleo kwa zama zetu tulikuwa nazo, kama vile ambavyo imepitia katika maendeleo ya aina mbalimbali katika zama zilizotangulia. Katika zama zetu hizi, kitu kikubwa kilichopo ni dunia hii kufanywa kama kijiji. Mtu aliyekuwa mbali na aliyekuwa karibu wakati mwingine wanalingana. Utaratibu unaofanya na jamii ya mbali kabisa unaonekana na unawezekana kuigwa na jamii nyingine. Jamii za kikafiri zimechanganyika na kuungana na jamii za Kiislamu kutokana na urahisi wa kupitia katika mitandao ya kijamii tuliyokuwa nayo. Dunia ambayo imekuwa ni dunia ya utandawazi, hali inayopelekea kwamba watu wengi kuiga tamaduni za jamii zingine. Ambao wanaonekana wako juu kimaendeleo wanaweza kwa namna moja ama nyingine wakaathirika na baadhi ya tamaduni na ada za wale ambao waliokuwa chini kimaendeleo. Na hivyo hivyo waliokuwa chini kimaendeleo wao ndio usiseme kabisa kwamba wao wanaiga moja kwa moja yale yote yanayoonekana kutoka kwa wale wanaonekana kwamba wao wako juu kimaendeleo. Jambo hili limeathiri kwa namna moja ama nyingine katika jamii mbalimbali za Kiislamu duniani. Katika hayo Ni swala zima la kuzuka watu wakiitwa manabii, wakijitangaza wao ni manabii. Manabii hao wanalingania katika ule unabii wao, wanawaita watu katika njia ya dhalal wa tughyan. Si hivyo tu, bali vile vile wanawadhulumu watu, wayakuluna amwala nas bidhulmin, wanakula mali za watu kwa dhulma. Hayo imeshuhudiliwa katika nchi za mbali kabisa na nchi za jirani, lakini si hivyo tu, bali mambo hayo vile vile yamepiga hodi katika nchi zetu. Nyuma huko karne hayakushuhudiwa hayo, yalikuwa yakisikika kwa mbali, lakini sasa yako milangoni kwetu. Jambo hili limepelekea katika umma huu, umma wa Kiislamu, kuzuka watu nao vile vile wakaiga na kukopi baadhi ya mambo ya hawa manabii, na wao wakawa wanaanzisha vilinge. Hawafiki kusema kwamba wao ni manabii kwa sababu yaarifuna, wanajua uharamu wake na ubaya wake. Inafikia kwamba wao kujiitwa ushekhe na ushekhe ule ambao wa ukuhani, hakikatuhum humul kuhan, wao ni makuhani. Lakini wakijitangaza kwamba wao ni waganga na wachawi, itakuwa nani atakayewasogelea? Isipokuwa wanavia na vazi la ushehe, na kwamba wao wanasomea watu dua, na wao wanatoa mapepo, na wao vile vile wanatoa maji, wanagawa maji yaliyosomewa ruqya, ambao kule kuna maji ya upako, huku kuna maji yaliyosomwa ruqya, ambao maji hayo huuzwa kwa bei mbalimbali. Wale wa mwanzo watauziwa kwa shilingi 2000, wale ambao wanaonekana sasa hawa wanataka ile iliyonenepa kabisa watauziwa basi hao kwa shilingi 10,000 au zaidi hapo. Hii ni taathira ambayo imeuathiri umma huu katika nchi yetu hii, umma wa Kiislamu. Haya mambo katika miji yetu, watu waliokuwa na umri mkubwa hayakuwepo haya kwa wazee waliotangulia, kwa mashekhe waliotangulia, pamoja na nuksani zao zote, lakini haya mambo hayakuwepo kwamba watu mashekhe wakaanzisha vilinge, wakaanzisha maduka kwamba wao ni watu wa kuwasomea wengine dua kila weekend au kila katikati ya wiki, kwamba wao wanasoma dua. Si hivyo tu, wengine wakajipajika majina kwamba wao ni masharifu, kwamba ni masharifu, maana yake kwamba dua zao ni dua mustajaba, ikiomba hiyo moja kwa moja dua hiyo inakubaliwa. Cha kusikitisha ni kwamba watu wengi mno wameingia katika mkumbo huo, wa khasatan an-nisa, wanawake wameingia katika mkumbo huo kwenda kutapeliwa na kuliwa mali zao, na ukiwazuia wanakuwa ni wakali mno. Lakini hakadha shaitan zayyana lahu, hivyo ndivyo ambavyo sheitani alivyowapambia. Ndugu zangu, Uislamu kama Uislamu umeweka utaratibu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul fi hadithi Nu'man bin Bashir radhiyallahu ta'ala anhuma, ad-du'a huwa al-ibada. Kwamba anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahamuni ya kwamba dua ni ibada. Kwamba mtu akakaa akamuomba Mola wake Allah tabaraka wa taala kwa yale matatizo aliyokuwa nayo yeye kama yeye, basi hili huyu bwana anafanya ibada, alipo na apewe kile ambacho anachokiomba, ama asipewe kile anachokiomba, lakini tayari muombaji ameshafanya ibada, ameshafanya taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kile kiasi kwamba kujidhihirisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni muhitaji, anahitajia, na yeye ni fakirun, ana uwezo wote bali mpaka Mola wake subhanahu wa ta'ala, ima amuondolee yale matatizo aliyokuwa nayo au ampe manufaa, anaona kwamba haya ni manufaa ya kumsaidia katika dunia yake na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni hivi basi, jambo hili si vyema wala si vizuri kwenda kuwakabidhi watu wengine katika masala mazima ya dua, kwamba kila mmoja au wala na achukue hatua yeye Kumuomba Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola wenu huyu aliyekuwa msikivu na wala hayuko mbali nanyi, na yeye vile vile anajibu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu mtukufu, niombeni nitakujibuni. Haya ni maneno ya Mola wenu Allah tabaraka wa taala, anawataka waja wake wamuombe na yeye atawajibu juu ya yale maombi yao wanayopeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa iweje waumini, iweje Waislamu wakawa wanapigana vikumbo kwa makuhani na wachawi, watu ambao hawajulikani ibada zao, watu ambao ni uswatu mujrimun fusaku? Iweje mnakwenda katika watu hawa aliyakuwa Mola wenu Allah tabaraka wa taala anakwambieni ya kwamba niombeni nitakujibuni. Mnataka kitu gani? Je, mnataka maelekezo kutoka kwa Mola wenu Allah tabaraka wa taala, au mtaendelea kupigana vikumbo kwa hawa makuhani na wachawi na watu wa mazingaombwe? Kwa hakika ndugu zangu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe yeye. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kwa hakika wale ambao wanaofanya kibri katika kumwomba Allah au katika kumwabudia Allah tabaraka wa taala, basi hao wataingia katika moto wa jahannama hali ya kuwa ni madhalili kabisa. Kama mtu akakataa kumwelekea Mola wake Allah tabaraka wa taala, akaamua yeye na familia yake na watu wake waende kwa makuhani hao kwa ajili ya kwenda kuwaombea kwa yale wanayoyahitajia au kuwaondolea yale yaliyokuwa na madhara kwa wao, wakamwacha Allah tabaraka wa taala, anaambia niombeni nitakujibuni, basi hao wataingizwa katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni madhalili kabisa. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sehemu nyingine ndani ya Qur'ani, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Huyu ni Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema pindi ewe Muhammad watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi waambie kwamba mimi niko karibu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu. Na hivyo hivyo ujibu da'wata da'i idha da'ani, najibu maombi ya muombaji pindi atakapoomba. Muombe Mola wako Allah tabaraka wa taala atakujibu. Achana na kuelekea kwa makuhani hao, unaelekea unakhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, unakhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini si hivyo tu, bali unakwenda kutapeliwa. Mnahangaika asubuhi na jioni kutafuta pesa, kutafuta maisha kama takulun, lakini mwisho mnaenda kuzitoa katika hali ya urahisi kabisa. Kama kuna haja hiyo, kwa nini msiingie katika milango ya kutoa sadaka? Muombeni Mola wenu, hakika Mola wenu ni mwenye kujibu. Mola wenu yuko karibu kabisa, na yeye anataka watu wamuombe, na si wengine bali ni sisi, kwa yale matatizo yetu ama kwa yale ambayo tunayatarajia. Basi mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na kujitenga na makuhani na hawa wachawi ambao wamejibandika ushekhe, bali si ushekhe, ni ushehena. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abi Huraira inda shaykhain, anasema yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Fahamuni ya kwamba mmoja wenu atajibiwa dua yake kipindi ambacho hajafanya haraka. Apomuomba Mola wake, basi Mola wake ni mwenye kumjibu kipindi ambacho hajafanya haraka. Wa yaqulu da'awtu rabbi falam yujib li. Kufanya haraka ni kule mtu akasema, mimi nimeomba Allah, nimeomba Allah lakini hajanijibu, hajanipa. Kwamba hii ni moja ya vitu ambavyo vya kuzuiwa kujibiwa dua. Omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyotanguliza ile kumuomba dua Allah, kwanza wewe ushatekeleza ibada, ushafanya taa, ushapata thawabu ya kufanya taa.
Kabla lile lako ambalo ulokusudia kupata au kuondolewa jambo hilo. Muombeni Mola wenu, na wala vile vile msiwe na haraka katika hayo, lakini fahamuni kwamba Mola wenu yuko karibu na nyinyi. Anatusimulia Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yukthiru du'a Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hakika Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akikithirisha sana sana na zaidi ya sana kumuomba Allah, rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola wetu, Allahumma atina fid dunya hasana, ewe Mola wetu mtukufu, tupe sisi katika dunia hii yale yaliyokuwa mazuri, wa fil akhirati hasana, na hivyo hivyo tupe yale ya akhira, yale mazuri ya akhira, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Huyu ni nani? Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni imamu al-anbiya wal mursalin, kiongozi wa manabii na mitume, na yeye ndiyo sayyidul khalq, ndiyo bwana wa viumbe. Mtume ambaye mnajua sifa zake nyingi sana, lakini licha ya nafasi aliyokuwa nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bado alisimama kumuomba Mola wake Allah tabaraka wa taala. Si kuomba tu, bali alikithirisha dua kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kuonyesha kwamba mja kama mja ni muhitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitajia kwa Allah, basi tumuelekee Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba. Na fursa hii tusiiuze kwa hawa watu hawa majambazi, aqta'u tariqi, majambazi hawa, tusiwauzie nafasi hii ya kumwelekea Mola wetu na kumuomba. Almuhimu kwamba tuchukue fursa na kumuiga Mtume sallallahu sallama na kwenda kwa mwenendo wa wema waliotangulia. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam.